Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes. Okay, watazamaji wa Vumbua TV ambao mnatufanya sisi tuwaletee habari nzuri tele tele na zinazopendeza za michezo. Michezo ndo kila kitu kwenye hii dunia. Sio wazee, sio vijana, sio watoto, wengi wanapenda michezo. Sasa na sisi tumeegemea huko huko mnakopenda, lazima mburudike. Lakini kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment habari zetu ili ziweze kuwa nzuri na wewe tujue comment yako kuwa inahusiana na nini. Kusubscribe kwako na kugonga kengele hapo kuna kufanya wewe upate habari zetu za haraka kila siku. Okay, kitu cha kwanza ni kwamba mimi naitwa Fabidigo, mtangazaji wenu, nawaletea habari nyeti iliyotokea baada ya Simba kuendeleza ushindi mkali. Sasa iliyopo ni kwamba Mkude bwana ni kiungo, sio kwamba tunaongea tu. Mkude ni kiungo ambaye anajua mpira. Mkude Jonas Mkude wa Simba ni kiungo ambao timu nyingi sana zinamfuatilia za Afrika hapa. Sababu Jonas Mkude kuna timu ya kwanza iko mfuatilia mara kukutana na hali ya Misri tu Kenya kule kule Misri walimtaja Mkude kwa anamhitaji mpaka sasa hivi wana dau la bilioni kama 6 hivi wanamtaka huyo Mkude. Lakini achana huyo jamaa, kuna Mamelodi ya Afrika Kusini naye Mkude walionyesha kwamba Mkude wanamhitaji. Sasa hivi majuzi majuzi achana jana Mkude kufunga goli, inaonekana nyota ya jamaa inawaka. Sijui Simba msimu huu lazima watamuuza. Timu tatu kubwa zinamhitaji. Ni timu kubwa ambayo ina urafiki mkubwa wa Simba. Hii ni timu ya ENYIMBA ambayo iliwahi kumleta mchezaji wao kwa mkopo, kumleta Simba mwaka 2004 2005, lakini hatana hiyo. ENYIMBA ni timu ambayo iliwahi kucheza na Simba kipindi cha kina Pawasa na Victor Kosa kina Ulimboka Mwakingwe, lakini ENYIMBA iliona Simba ni timu bora Afrika Mashariki na Kati. Ukiachana hivyo, sasa wenyewe ENYIMBA kama anatafuta mtu kama Afrika Mashariki na Kati, lazima waangalie timu kubwa kama Simba. Ni kwamba wamemwona jamaa mmoja anayejiita Jonas Mkude. ENYIMBA imekodolea jicho hapo, wanamhitaji huyo Mkude ili waweze kumtoa Tanzania kumpeleka ENYIMBA akacheze. ENYIMBA ni timu ambayo imepotea kidogo kisoka Afrika, lakini bado inataka ifufue matumaini yake mwaka huu msimu wa 2019 2020. Sasa hivi Mkude sasa inahitajika na ENYIMBA kwa dau la bilioni 5 inavyosemekana ni kwamba ENYIMBA ameamua kuvunja benki, bora waingiliwe ila wachukue wachezaji ambao watawafanya tena wao kama ENYIMBA wa zamani, kama kina Inyama wa zamani wale. Lakini sasa hivi Vumbua TV na mtangazaji Fabidigo TV na mtangazaji Fabidigo, mimi ambaye naitwa Fabidigo, nimeungana na watu ambao wanaletea habari kwamba habari tumezipata kwenye wasemaji wakuu na benchi la ufundi la Simba baada ya kutumiwa barua na kuhitajika kwa Mkude kwamba wanamhitaji Mkude. Na Mkude msimu huu mwezi huu mwezi wa 6 ndio msimu wake unaisha baada ya miaka miwili kusaini kwa dau la milioni 80 aliyochukua mwaka juzi. Sasa hivi unaisha mkataba wake, sijui ataongeza. Sasa sidhani kwamba ataongeza, wakati Mkude nyota yake timu ya taifa ni mbaya, sababu anachezea Tanzania wanamuona kama hajui, wakati wanamchukua kina Himid Mao sikiza anachezea timu ya huko Misri wanamweka, wakati mpira wa Himid Mao na Mkude ipo juu zaidi. Sasa ni kama Mkude atabadilisha mazingira labda ili aweze kuthaminiwa kwenye timu ya taifa na makocha wapumbavu wa timu ya taifa ambao wanakuja wanatupangia wachezaji ambao hawana uwezo, kisa anachezea nje. Kuchezea nje sio tija, lakini unachezea timu gani? Sababu ukianza kuangalia Simba mwaka huu imefika robo finali klabu bingwa Afrika, ni timu bora, ni timu yani katika timu 8 bora Afrika ilikuwemo. Je, ni ya Tanzania? Utasema Simba ni mbovu? Utamchukua mchezaji anayechezea ligi ya daraja la pili, mchezaji anayechezea daraja la pili au daraja la au ligi kuu ya nchi fulani, kisa anachezea Misri, anachezea timu ndogo kama timu nyingine hizi hapa Tanzania, JKT Tanzania, kisa anachezea Misri, eti ndio utampanga namba 6 Tanzania. Ndio maana tunafeli. Ila sasa tuangalie Simba na Yanga na Azam ni timu kubwa, endapo zinafanya vizuri na wachezaji wao wana uzoefu, bora kuwatumia. Kama Mkude ni kiungo mzuri, ndio maana timu nyingi kubwa zinamhitaji. Kitu cha kwanza usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Asante sana. Marhaba vipi?
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.